Kamati ya afya katika bunge la kitaifa leo imefanya kikao maalum kuhusu utata wa matokeo ya upimaji virusi vya korona baada ya mbunge wa Kiambu mjini Jude Njomo kuwasilisha malalamishi mbele yake. Njomo haswa analaumu maabara ya Lancet baada ya kutoa ripoti ya vipimo kuwa mamake mbunge huyo alikuwa na virusi vya korona na kuzikwa kwa haraka kabla ya vipimo vya baadaye kubaini vinginevyo. Chemutai Goin anaarifu kuhusu tetesi hizi za uhakika wa vipimo vya korona.
We did not give our late mom the dignity, the respect.
Ndicho kilio cha familia mbunge wa Kiambu mjini Jude Njomo, wakisaka majibu kamili baada ya kulazimishwa kumzika mpendwa wao kwa haraka baada ya uchunguzi wa sampuli wa mwili wa mwenda zake kubaini kuwa alikuwa ameambukizwa virusi vya korona. Tarehe 8 Juni, mamake mbunge huyo alifikishwa hospitali ya Mater kupata huduma ya dharura baada ya kulemewa na pumzi. Hata hivyo, alikata roho kabla ya kupata huduma hiyo.
Then on 11th, we received a call from Mater Hospital, who told us that after we left the body, they obtained a specimen which they took to Lancet Laboratories, and they have received the results which was showed that my mom was COVID positive.
Familia hiyo iliamua kumzika mwenda zake kulingana na kanuni za serikali, lakini kabla ya hayo walitaka sampuli kuchukuliwa upya na kuwasilishwa katika maabara ya hospitali ya Nairobi.
A day later, we got the results from Nairobi Hospital, which showed that she was COVID negative.
Kando na kukerwa na uamuzi wa hospitali hiyo kuchukua sampuli bila ya kuwajulisha, familia hiyo iliwasilisha malalamishi kwa Wizara ya Afya na kutaka sampuli zilizowasilishwa Lancet na hospitali ya Nairobi kuchunguzwa tena katika maabara ya kitaifa inayoshughulikia maambukizi ya virusi. Matokeo nayo yakawashangaza zaidi, kwani ilibainika kuwa hakuwa ameambukizwa virusi vya korona. Kurunzi sasa ikaelekezwa katika hospitali ya Mater.
See negligence on your side, CEO. Didn't that disturb you as a facility? After that incident, have you done any further inquiry as a facility? Or you are just satisfied it was negative, or it was positive or negative, it's okay, they buried, that's it.
We did not follow up.
Hata hivyo, hospitali ya Mater ilijitetea kuwa ilifuata sheria kutoa sampuli bila ruksa ya familia kama njia moja ya kuwakinga wahudumu wa afya waliomhudumia Mama Margaret Njomo na hasa wale waliotarajiwa kushughulikia mwili wake.
How many other Kenyans have gotten wrong results because maybe a laboratory was careless? There are many other Kenyans who are voiceless. Let me become the voice of those Kenyans.
Kwa upande wake, maabara ya Lancet ilisisitiza kuwa uchunguzi wake haukuwa na shauku na kuwa tayari mashirika matatu ya serikali yamezuru maabara yake na kufanya uchunguzi na kuwa matokeo mara nyingine huwa tofauti kulingana na kiasi cha virusi kwenye mwili wa mtu.
You can have the same sample tested on three different machines and they give different results, some even giving negative. This is a part of, unfortunately, part of the science limitation. And what I'm saying is we've actually discussed this as a ministry or as a country, what should be done with those samples that have a low viral load.
Wizara ya Afya sasa inatarajiwa kueleza uamuzi wake wiki ijayo na kutoa taarifa kamili kuhusu kilichosababisha tofauti kwenye matokeo hayo na jinsi vifo visivyosababishwa na ugonjwa wa COVID-19 vinafaa kushughulikiwa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.